Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumetea tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na binti yake Tiffah. Zari the Boss Lady ameweza kutoa taarifa hapa inayomhusu mwanadada binti yake Tiffah kwamba anaumwa kitu ambacho hakijulikani. Unajua hayuko sawa mtoto, lakini tunafahamu siku ya juzi pia aliweza kuposti picha tofauti za Tiffah zikimwonyesha akisherehekea kutoka darasa moja kwenda darasa jingine siku ya juzi hiyo, lakini pia akaja kuposti picha zingine tena akiwa wanaenda darasani, waenda shuleni na mdogo wake, lakini ghafla tu tena mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika, inasemekana Tiffah ni mgonjwa. Kwa hiyo anaomba Zari sana, anaomba mweke kwenye maombi yenu Tiffah. Mnapokuwa mnaomba basi muombe na Tiffah ni mgonjwa, anaumwa ugonjwa ambao haujulikani. Kwa hiyo usijua maradhi binadamu bana, leo unaweza kuwa mzima, kesho yakatokea kutokea, lakini nasema kwamba Mungu atamsaidia, atakaa sawa. Latiffah Dangote, na imani kabisa mashabiki wa Tiffah, mashabiki wa Zari, mashabiki wa Mondi watamweka kwenye maombi Latiffah aweze kuwa sawa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady ameweza kuposti na kusema kwamba Zari anasema kwamba mwekeni kwenye maombi yenu Latiffah. Huyu anasema kwamba mrembo Zari the Boss Lady amesema binti yake wa pekee Tiffah amekuwa akabiliwa na uchungu mwingi mwilini kiasi kwamba hata madaktari wameshindwa kutambua ni ugonjwa gani ambao unamsumbua binti huyo. Zari ambaye siku hizi hivi karibuni ameonekana kwenye wasiwasi, alitumia ukurasa wake wa Instagram kwa kufahamisha wanamtindo kuhusu afya ya binti yake, kuwasihi wamkumbuke Tiffah katika maombi yake. Akasema kwamba pona haraka jamani, naomba muombee Tiffah, madaktari hawawezi kutambua ugonjwa wote, alisema Zari the Boss Lady. Utakumbuka kuwa Tiffah ni miongoni mwa watoto wawili ambao Zari toka Uganda amejaliwa kuwapata akiwa na mwimbaji Diamond Platnumz wa Wasafi. Diamond Platnumz mwingine ni Nillan na Latiffah. Kwa hiyo Tiffah ni mgonjwa na ugonjwa huu Zari anasema kwamba amemwambia pona haraka jamani, naomba muombee Tiffah, madaktari hawawezi kutambua ugonjwa wowote unaomsumbua Tiffah, amesema Zari the Boss Lady. Kuna sehemu nimepita, ilikuwa ni kwa Miss Mobetto by the way. Kuna mtu akacomment akasema kwamba Zari amemuona Hamisa ameenda Kenya, ameamua kutumia njia ya kusema kwamba Tiffah ni mgonjwa ili watu waanze kumzungumzia Tiffah na ashindwe kumzungumzia Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch kwa sababu anaenda kukutana. Lakini kumbuka ni maradhi. Unajua mtu unaposingizia ugonjwa inakuwa sio vizuri. Hawezi Zari na akili yake mtu mzima kama yule asingizie leo kwamba Tiffah mtoto wake anaumwa ugonjwa ambao hujulikani, madaktari wanapima hauoni, hiyo inakuwa sio poa jamani. Kwa hiyo hapa taarifa inasema kwamba Zari aomba Tiffah awekwe kwenye maombi yenu. Mrembo Zari the Boss Lady amesema binti yake wa pekee Tiffah amekuwa akikabiliwa na uchungu mwingi mwilini kiasi kwamba hata madaktari wameshindwa kutambua ugonjwa ambao unamsumbua. Zari ambaye siku hizi hivi karibuni ameonekana kwenye wasiwasi, alitumia ukurasa wake wa Instagram kufahamisha wanamitandao kuhusu afya ya binti yake na kuwasihi wamkumbuke katika maombi yao. Pona haraka Latiffah wangu. Unajua zile. Kwa hiyo mtoto anaumwa na kama mzazi, hakuna mzazi ambaye unaweza ukasimama mbele za watu, ukasimama mbele ya mitandao ya kijamii ukaanza kuongea kwamba mwanangu anaumwa wakati haumwi, unakuwa unamtakia mabaya. Yaani unatafuta kiki ya kuweza kumtendesha mtoto kwamba anaumwa. Hapana. Kwa wale wote ambao unafikiria kwamba Zari anatumia page yake ya Instagram kwa ajili ya kumpush mtoto wake na kusingizia baadhi ya vitu, sidhani kama akili hiyo Zari anayo jamani, sidhani kabisa. Mimi nakataa mara 10,000 napinga. Huwezi kumsingizia mtoto wako magonjwa, huwezi kumsingizia mtoto wako mtu ambaye anaumwa kabisa afu akasingizia kwamba oh, si mara nini, inakuwa sio shikaji. Unasema kwamba pona haraka, pona haraka binti yetu, tunakupenda sana Tiffah na Mungu akusaidie uweze kupona haraka sana. Pona haraka Tiffah, Mungu akusaidie uweze kupona haraka. Ya, mimi naamini kabisa atapona kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu atamsaidia na mtoto huyu atapona, atakuwa sawa kabisa. Atakuwa sawa sawia. Unasema kwamba bibi amshughulikie toto. Bibi amshughulikie toto. Nani bibi yake? Mama Dangote.
Amshughulikie mtoto aweze kukaa sawa, amlete Tanzania. Hali ikiwa sio poa, kama unaenda hospitali unakuta ugonjwa hauonekani, basi amlete kwa bibi yake na kwa babake huku, watajua wenyewe wanafanyeje. Kwa sababu ukisema kwamba uko naye tu mtoto kama kweli maradhi yapo ya hivyo ambayo hayaonekani, basi jiongeze pia, ampandishe ndege mtoto aje kwa babake, aje kwa bibi yake, watajua wenyewe wanafanyeje. Mashangazi watajua wanafanya nini. Unasema kwamba ila akimisi Diamond huwa ana mbinu nyingi sana huyu bibi. Atuonyeshe na vyeti, tumuombee vizuri. Watanzania kwamba Tiffah Zari huwa ana mbinu nyingi sana, akimisi Diamond anatafuta njia yoyote. Kwa hiyo ili tuweze kumwombea vizuri inabidi atuonyeshe na vyeti vya mtoto ambavyo vinaonyesha kwamba kweli anaumwa. Aonyeshe vyeti kwamba mtoto huyu anaumwa, mtoto huyu yuko vibaya. Unasema kama pole sana Tiffah, utapona, lakini Mungu yuko pamoja nawe, usiwe na wasiwasi kabisa. Wanasema kama sayansi ya mzungu imeshindikana, arudi kwa wazee wetu wa Afrika. Kama sayansi ya mzungu imeshindikana, ugonjwa hauonekani, basi arudi kwa wazee wetu wa Afrika. Ndio maana sisi tunasema kwamba arudi kwa Mama Dangote, aje kwa babake, aende kwa mashangazi, wakina Uncle Shamte wapo, wakina babu, watajua wenyewe wanafanya nini. Kwa hiyo ukishashindikana hospitalini, tumeona tatizo hamna, huwa tunaangalia upande wa pili, wanasema watu tuangalie upande wa pili wanasemaje, mababu wanasema nini. Wanasema kwamba amemiss Diamond, hana kipya, hana jipya mwanamke, kammiss tu Diamond, anaamua kujiongeresha mtoto anaumwa. Kweli? Like serious? Kweli kabisa, yani aongopee maradhi. Ya mtoto ambaye anampenda amsingizie anaumwa ugonjwa ambao haujulikani kweli? Hapana, kwa kweli hata kama ni kiki basi zitakuwa zimezidi sana. Hata kama ni kumisi mwanaume basi wewe unakuwa umepitiliza. Wasema kwamba katapona tu katoto ketu kipenzi, katapona tu katoto ketu kipenzi, wala sio na wasiwasi. Huyo ni mteule wa Mwenyezi Mungu. Wasema kwamba Tiffah pona haraka binti, we love you so much, tunakupenda sana all the way from Kenya. Hao ni mashabiki wa Kenya, wanasema Tiffah pona haraka, wanamwombea na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu mtoto huyu atapona bila wasiwasi kabisa, atakuwa sawa sawia. Wasema kwamba pona haraka jamani, sisi tunakupenda mtoto wetu. Wasema atapona tu, wala usiwe na wasiwasi Zari the Boss Lady, Mungu ni wetu sote, atapona na atakuwa sawa kabisa. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment kwa hospital, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kujakishia unapata taarifa zote ambazo unapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Bless.